Sapoti Rahby Digital leo kwa kununua t-shirt nzuri na bora kabisa kwa bei ya shilingi 50,000 tu. Mapato yote yatatumika kukuza na kuimarisha huduma zetu ili tuendelee kukuletea kazi bora zaidi. Weka oda yako sasa. Kumbuka kuwa malipo haya ni kwa ajili ya sapoti na sio biashara ya kawaida. Na kwa atakaojiunga na programu hii watatambuliwa rasmi kama wanafamilia wa Rahby Digital. Tushirikiane kuijenga Rahby Digital. Kwa pamoja tunaweza.
Bila ya shaka wewe uko vyema popote ulipo, nami nakusalimu. Assalamu alaikum, amani iwe nawe, peace be upon you. Ujio wangu ni wa mazungumzo ya kawaida ambao umekuwepo karibu kila siku. Tunazungumza kuhusu mambo yanayotokea ulimwenguni, hasa ulimwengu wa kati pale Mashariki ya Kati. Tumekuwa tukizungumza mara nyingi sana. Kabla ya yote, matangazo yetu ya kuhusu uungwaji mkono wa chaneli yetu yanaendelea, na tunakushukuru wewe mwana memba ambaye tayari umeshatuunga mkono, lakini wale bado tunaomba mtuunge mkono ili tuweze kulitimiza hili, ili tuweze kuboresha uwezo wetu wa matangazo, lakini tuwafikie wengi zaidi, lakini tulete sura mpya kwenye jukwaa hili, angalau uweze kupata ladha tofauti na hizi ambazo umezoea. Kile ambacho ukubaliani na Rahby utakipata kwa mwingine ambaye utakubaliana naye, lakini nini kingine utajifunza kupitia wale watu wengine. Tayari tunalo kundi la vijana ambao wako nyuma yetu. Sasa tunasubiri tu platform ikae sawa ili tuwalete kwako na wewe uweze kupata faida kubwa kupitia hao vijana. Yes. Mazungumzo ya leo nataka kuzungumza kauli tata ambayo imeendelea kujadiliwa katika ulimwengu wa Kiarabu na ulimwengu mwingine, kauli iliyotolewa na Abu Mazen. Abu Mazen ni rais wa mamlaka ya Palestina, Mahmoud Abbas, kuwaita Hamas kuwa wanaharamu au watoto wa mbwa. Anasema hawa watoto wa mbwa wanapaswa kuwaachia mateka wanaowashikilia, wasimpe uhalali Israeli wa kutoshambulia. Anasema madhara ya kile wanachokifanya tunalipa sisi gharama, sio wao. Wakati haya anayaongea Abu Mazen, yeye yuko Ramallah kwenye ofisi yake, na wale Hamas wako Gaza ndio wanapokea yale makombora. Sasa sijui ni nani analipa gharama ya hiki kitu, lakini nilitaka kukizungumza kwa njia yake, kwa nafasi yake, kumwelewa Abu Mazen. Abu Mazen alichukua hii nafasi kutoka kwa aliyekuwa rais wa kwanza kabisa wa mamlaka ya Palestina, Yasser Arafat. Yasser Arafat kutoka harakati zake za kile kinaitwa PLO, Palestina Liberation Organization, shirika la ukombozi wa watu wa Palestina, ambalo lilikuwa na harakati kubwa sana. Aina ya harakati za PLO ndio hizi harakati ambazo wanazifanya Hamas kwa hivi sasa, kwa sababu lilikuwa ni kundi lenye upinzani wa silaha. Kundi lenye upinzani wa silaha ndio ilikuwa inafanywa na PLO mpaka ilivyokuja mazungumzo sasa. Wakati Marekani ya kina Bill Clinton inamtafuta Yasser Arafat mwishoni wa miaka 80, kwa sababu mwaka 83 mpaka 93, wakati anarejea kwenye mkataba wa Oslo, Yasser Arafat alikuwa anatokea Tunisia, miaka 10 alikaa Tunisia. Lakini hata historia yake ni ya mapambano ya Yasser Arafat. Ukitazama historia ya Yasser Arafat na ukitazama historia ya Mahmoud Abbas, ukatazama historia ya Ahmed Shukeri, ambaye Shukeri hasa ndio muasisi wa hiki kitu kinaitwa kile ukombozi, yani zile harakati ambazo zilikuja kuzaa PLO, kwa sababu harakati zao wenyewe zilikuwa zamani kidogo za kina Shukeri, lakini hata alivyokuja kuwa Yahya Hamuda na yenyewe ilikuwa vile vile, kwa sababu Arafat ni watatu kuja kushika nafasi. Sasa ukitazama hawa watatu wote, Yahya Hamuda, Yasser Arafat, Ahmed Shukeri, ukiwatazama wote harakati zao zilikuwa zinafanana njia. Ukija kumtazama Mahmoud Abbas, njia yake ni tofauti kidogo, kuanzia kihistoria, alikotoka, alikokulia. Abbas hajakimbizana kama vile kina Yasser Arafat, umehama Misri, umekwenda Jordan, umekwenda huku, umekwenda huku, umerudi huku, unatafutwa, umekoswa bomu, umefanya nini? No, historia haiko hivyo kwa Mahmoud Abbas. Mahmoud Abbas alikuwa waziri mkuu wa serikali ya Yasser Arafat, na hata baada ya kufariki kwake mwaka 2004 kikapita kipindi kidogo kifupi cha uongozi, baadaye akaja akarejea yeye akawa rais Mahmoud Abbas. Miaka 20 sasa kwenye nafasi yake ya urais na zaidi ya siku 170. Yasser Arafat ameshiriki kwenye harakati za ukombozi wa watu wa Palestina kwa takriban miaka 35 na siku 281 kabla ya kifo chake. Hizi ni harakati zilizofanywa na Yasser Arafat. Sasa PLO ilikufa mwaka 93.
PLO ikabaki kuwa kwenye makabrasha na baadhi ya ofisi zikawepo ambazo zinaonekana kama ziko za PLO, lakini kikazaliwa kitu kinaitwa PA, Palestina Authority, ambayo ilikuwa chini ya mamlaka sasa ya watu wa Palestina, ambayo ndio ilikuwa na rais wa kwanza Yasser Arafat. PA ilichukua nafasi ya PLO katika harakati. Lakini wakati wa mazungumzo haya ya kubadili kutoka PLO kwenda PA, watu wengi wa Palestina hawakuvutiwa na aina ya mazungumzo kwa sababu yale mazungumzo yalikuwa yamependelea zaidi upande wa Israeli sana yale mazungumzo, na ndio pale Hamas ilianza kupata ushawishi, kwa sababu ni miaka hiyo Hamas ilianza kuchukua wafuasi wengi kutoka wafuasi ambao waliamini kuhusu njia zilizokuwa natumia PLO mpaka kuja PA ambayo inaonekana iliundwa kupitia misingi ya Israeli na Marekani. Kwa hiyo geresha PA ambayo iliundwa ikaunda serikali ikaweka makao yake makuu Ramallah, ikawa kama vile ni geresha ya Wapalestina kuwa na nchi yao ambayo kuwa toka makubaliano yale ya Oslo ambayo yalipelekea sasa Yasser Arafat kupewa tuzo ya amani ya Nobel, Shimon Peres alipewa, Ishaq Rabin alipewa, kwa ile kitu kinaitwa kuwa walikuwa wamepiga hatua kubwa sana kuelekea amani, kitu kama hicho, sawa. Lakini baada ya pale yale yalikufa, kila kitu kilikufa, na Israeli akarudi kwenye njia ile ile aliyokuwa akipambana na PLO. Lakini Fataha ikalazimishwa ibaki kuwa Fataha vile vile kwenye njia ya Fataha, isirudi kwenye njia ya PLO. Kwa hiyo Wapalestina wengi wakaona kuwa no, Fataha tayari ameshadhibitiwa, kwa sababu Fataha na PLO ilisalimisha silaha zake, ikasema sasa tunazungumza kuhusu taifa la Palestina kupitia meza. Nini kilifata? Yasser Arafat kabla ya kifo chake miaka miwili alikuwa kwenye mzingiro mkali kule Ramallah, hakutoka kwa miaka miwili, na ndio ilipelekea maradhi yake kuwa makubwa, kuchukuliwa kupelekwa Ufaransa, ikatangazwa kifo chake. Na ndio mpaka leo kifo cha Yasser Arafat kimewekwa kwenye bracket kuwa aliuawa kwa nini? Nini kilimuua? Kwa sababu alikuwa kwenye mzingiro wa kutoka, haruhusiwi kusafiri wala kutoka kokote. Wakati wa mazungumzo kuwa atakuwa rais, rais gani anaweza kuzuiliwa hivi? Kwa hiyo ilikuwa ni hadaa ambayo imehadaa. Kwa hiyo Wapalestina wengi walishifti kutoka kuwa wafuasi wa PLO wakaenda kuhamia kuwa wafuasi Hamas. Sasa tulitazame kwa hili kuwa anachokizungumza Abu Mazen kuwa ye analipa gharama au Wapalestina wanaonaje? Kwa sababu mambo haya yanayotokea yanatokea Gaza na vifo vinatokea Gaza. Hapo Ukingo wa Magharibi ambako serikali anayoiongoza Abu Mazen, tayari Wapalestina 1000 na zaidi wameuawa tangu Oktoba 2023, zaidi ya 1000 na kitu. Tayari Wapalestina zaidi ya 60,000 wamehamishwa kwenye yani wamefukuzwa, wamebomolewa nyumba zao, wamekimbia kwenye kambi za wakimbizi kote wamekimbia. Abu Mazen yuko hapa. Sasa swali ambalo wanamuuliza kuwa hao Wapalestina waliopo Ukingo wa Magharibi wameshikilia nini cha Israeli mpaka wauawe? Kwa sababu kama unasema kuhusu shida ni Hamas kuchukua mateka, hao wanaouawa Ukingo wa Magharibi wanauawa kwa lipi? Kwa wale msiofahamu, Gaza na Ukingo wa Magharibi inatajwa kuwa ni eneo la Palestina, zote kinatambulika kwa sheria za kimataifa ni eneo la Palestina. Ila Gaza ni eneo ambalo limejitenga kutokana na Israeli kuendelea kumega. Ukitazama mgawanyo uliogawanywa 1947 utaona kuwa upande wa Palestina ulipewa asilimia 45 ya ardhi, upande wa Israeli ulipewa asilimia 55. Mwingiliano ulikuwa ni mmoja, mtu alikuwa anaweza kutoka Gaza akaenda mpaka Ramallah, akaenda mpaka Jenin, alikuwa anaweza kwenda Hebron, alikuwa na uwezo wa kwenda miji mingine yoyote ya Kipalestina bila kupita kwenye ardhi ya Israeli popote. Lakini baada ya Israeli kuendelea kuwarudisha nyuma, wakachukua lile jangwa kubwa la Negev, wakachukua Beersheba, wakaitenganisha moja kwa moja Gaza na Ukingo wa Magharibi. Ikawa sasa hivi ukitoka Gaza kwenda Ukingo wa Magharibi ni lazima upite kwenye ardhi ambayo kwa sasa inatambulika ni Israel, lakini ukirudi kwenye ramani na mchoro wa mwaka 1947 ni eneo ambalo la Palestina. Eneo lote la Beersheba, maeneo ambayo yote yanatajwa Hamas aliyavamia Oktoba 7, ni maeneo ambayo yanatajwa kuwa hayo kwenye ramani yanaonekana ni maeneo ya Palestina wala sio maeneo ya Israeli. Sawa. Kwa hiyo hivi sasa imetenganishwa, Gaza iko upande wa pili na Ukingo wa Magharibi uko upande wa pili. Sasa uchaguzi wa mwaka 2005 kwenda 2006 uliofanyika hapa Gaza ulisababisha kushindwa kwa serikali ya Fataha. Yaani chama cha Fataha kilikuwa kikifanya uchaguzi pamoja na Hamas wakiwa kule Gaza, na Hamas ikashinda uchaguzi wa kule Gaza. Matokeo yake kuwa Gaza ikawa chini ya udhibiti wa Hamas na Marekani na washirika wake wakakasirika kwa sababu walikuwa hawaitaki Hamas. Wakaanzisha mzingiro Israeli, wakaitenga, wakaweka vikwazo, kila kitu baada tu ya ule ushindi. Na Fatah akajaribu kupigana na wa Hamas, wakapigana vita kidogo ya wao kwa wao. Fatah akaondoka Gaza, akarudi West Bank.
Sasa kitu ambacho kinaweza kikakushangaza ni kitu kimoja, kuwa watu na raia wa Palestina zaidi ya milioni 3 na kitu wanaoishi Ukingo wa Magharibi, wao hawaipingi Hamas hata kufanya maandamano katika eneo lao. Yani hauwezi kuona maandamano hapa yanaandamano kwa ajili ya kuwapinga Hamas, lakini hapa West Bank tunashuhudia maandamano mfululizo yanayoipinga serikali ya PA ya huyu Mahmoud Abbas Abu Mazen. Sasa tunashindwa kuelewa kuwa ni kuwa Wapalestina nje ya Abu Mazen Mahmoud Abbas ni kuwa wanaielewa zaidi Hamas kuliko wanachoielewa PA, au tuseme ye Abu Mazen ndio haelewi kuwa harakati za Hamas zinahusu nini. Anazungumza, anasema kuwa wawaachie mateka wote bila masharti na waweke silaha chini. Ndio anachokizungumza Abu Mazen, lakini amesahau kuwa yeye wa Palestina 9500 still bado wapo kwenye magereza ya Israeli. Yani hajawazungumzia hao ambao wengi wamekamatwa without trial, yani hakuna hata mashtaka, wapo wanashikiliwa, watoto, wanawake walichukuliwa kabla ya hata hiyo Oktoba 7 ambayo imekuwa ni sababu ya mashambulizi, sababu ya Hamas kuvamia, sababu. Lakini hawa walichukuliwa siku nyingi, na ndio maana mnaona pale wakati mateka wanaachiwa, unasikia huyu ana miaka 20, huyu ana miaka 10, huyu alikuwa na miaka 7, huyu alikuwa na miaka mingapi, hakuna anayehoji hawa walichukuliwa lini. Lakini Abu Mazen anasema kuwa Hamas iachie mateka ambao wanakadiriwa kati ya 59 waliochukuliwa Oktoba 2023, yani wastani miezi 18 iliyopita. Lakini kasahau ndugu zake na jamaa zake ambao wanaishi kwenye magereza ya Israeli kwa zaidi ya miaka 20, miaka 30 ambao walishikiliwa bila sababu yoyote. Halafu sasa anasema kuwa sababu kubwa ni Hamas. Sababu kubwa ni Hamas. Wakati Yasser Arafat alivyokuwa mdogo, alivyokuwa kijana, yani wastani, Yasser Arafat amezaliwa yeye Misri, lakini familia yake ilikuwa ikiishi Gaza na Jerusalem. Wakati anaishi Jerusalem ndio baba yake alifariki mwaka 1952. Arafat alikuwa haelewani kabisa na baba yake. Baba yake alifariki mwaka 52. Hata alivyofariki Arafat hakwenda kumzika na hakuenda kuzuru kaburi la baba yake. Stories zinasema kuwa Arafat alikuwa na tabia ya kwenda kwenye mihadhara ya Wayahudi wakati wanakaa Misri, wakati wanakaa Gaza, kwenda kwenye mihadhara ambayo ilikuwa labda kwenye sehemu ambayo inakuwa kuna yale masinagogi wanafundisha. Arafat alivyokuwa kijana alikuwa anapenda sana kuhudhuria. Kwa hiyo wakati alikuwa akihudhuria, babake alikuwa hapendi kabisa hilo swala la kujichanganya na Wayahudi, kwa hiyo alikuwa akimwadhibu sana. Kwa hiyo ile hasira akawa nayo. Na moja ya interview ya dada yake aliwahi kuhojiwa akasema kwa nini alikuwa akifanya vile. Anasema kuwa yeye alichokuwa anajibu, anasema kuwa alikuwa anakwenda kuwasoma. Yani anasema siwezi kupambana na adui ambaye simjui, ni lazima nimsome nimjue ili niweze kupambana naye. Anasema kwa hiyo harakati zangu zilizonipeleka mimi kupambana au harakati zangu zilikuwa zinanipeleka kwenye majumba ya Wayahudi ilikuwa ni kuwajua ili nije kupambana nao kwa staili gani, lakini babake alikuwa haelewi hilo. Kwa hiyo hata walikuwa hawaelewani. Sasa hizi ni harakati ambazo zimeishi kwenye maisha ya uchungu ambayo ameyapitia nani? Yasser Arafat. Lakini harakati hizi hajazipata Abu Mazen. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa kuna tofauti kubwa kabisa, kwa sababu Abu Mazen kuna wakati ametajwa kama jasusi, ametajwa kama jasusi anayetumikia shirika la Urusi na shirika ambalo lilikuwa chini ya Israel kwa miaka hiyo, japo kwa taarifa amekuwa akikanusha sana kuwa wanamtaja kama vile ni mamluki aliyechukuliwa. Yani Abu Mazen hana historia ya wapigania uhuru wengine wa Palestina waliopita, yani njia walizopita, yeye hana hiyo historia. Kwa hiyo hii kauli yake ya kusema Hamas wana haramu, Hamas ufanye nini, ni ya kawaida kabisa na unaitegemea wakati wowote itoke kwa mtu kama yeye. Asanteni.
Rahby Digital, haki na ukweli.